Sasa mimi leo nataka nizungumze vitu viwili tu katika hukuku ambazo tunazisikia kwa mashehe zetu, lakini hizi huwa zinatatua sana matatizo ya ndoa kama tutazijua mapema. Haki moja nitazungumza haqu zauji ala zauja, na nyingine haqu zauja ala zauji, yani analopaswa mwanamume kumfanyia mkewe na analopaswa mwanamke kulijua haki yake kwa mumewe. Hasa tutakapoondoka hapa tukaondoka na jambo muhimu ambalo litareduce ile grafu ya talaq au ile mizozo ya kindoa, maana ni mingi mingi. Anasema katika hadithi za wazee, Sadiki ukipenda, mfalme mmoja alitaka kujua mada hayat zaujia inakuwaje na mashakili zake, akawaambia watu, yule ambaye hana matatizo na mkewe basi akae, lakini kila mwenye matatizo na mkewe asimame. Basi anasema ulisimama msikiti mzima including imam mwenyewe pia, maana kila ambaye ana matatizo na mkewe anyanyuke. Wakanyanyuka wote, mmoja hakunyanyuka, yeye kakaa. Watu wakamuhusudu kabla hawajajua nyuma yake kikao kile kuna nini. Sema mwenzetu mashaallah amebarikiwa, yeye hana matatizo. Akamwambia muulizeni, lakini mbona ndugu yangu umeishije wewe na mke bila matatizo kiasi? Akasema mimi jana tumepigana na mke wangu, kanipiga mpaka miguu kaivunja yote miwili. Sasa nilipoambiwa hapa tusimame, mimi siwezi kusimama, si kwamba sina matatizo, miguu hapa mmekuja kwa kusota. Kumbe yeye ndo na mashakili makubwa, kapigwa, mke anajua karate, kamvunja miguu, hawezi kusimama. Kwa hiyo haya mambo yapo na yataendelea kuwepo, ni mambo ambayo ni juz'un lam yatajazza min alhaya. Wanasema wazungu, problems are part of life, yani mashakil juz'un min alhaya, namna ya kuya overcome na kuya solve. Sasa katika dini Rasuluna alkarim ametufundisha mengi, miongoni mwa zile huquq ulama ulfiqh walizozitaja pia ni katika mafunzo ya Mtume. Nambari moja katika haki ya mke juu ya mume, ile ala ndo inatuhukumu katika huquq, akisema haqu zawjati ala azauji, yani anayopasa mume kumfanyia mkewe ala. Kwa hiyo haki ya mke afanyiwe na mumewe, nambari moja husnul muashara, waashiruhunna bil ma'ruf, tangamano jema, fungamano jema, kuishi naye kwa wema. Shurahu lhadith na mufassiru lquran wametohoa au wakatoa vitu vitatu katika waashiruhunna bilmaruf muhimu sana, yani aliyalina alaihin, yule mume awe laini, awe mnyumburufu, awe flexible. Aliyalina alaihin, katika muashara awe mtu laini sana kwao. Kuna baadhi ya message unapewa nyumbani ukioa, mbegi kaza, usiwe bwege, usiwe mtu soft soft. Hawa wanawake wakikupanda kichwani hawa utakuwa upindui meza, na ni aibu yani kwamba unamwona fulani yule na ndevu zake yule kaekwa hapa, kaekwa hapa, anamzungusha mkewe anavyotaka. Yani ni aibu kubwa wewe ikiwa umekuwa laini kwa mkeo. Kumbe katika muashara antalina lahun, kuwa laini. Na hivi ndivyo alivyokuwa Mtume wetu Muhammad Yeye ni laini kwa watu wake zake, na ndio maana akasema khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli, mbora wenu ni yule mzuri kwa wake zake, na mimi mtume wenu mzuri kwa wake zangu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na katika sifa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika suratu Ali Imran, fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum washawirhum fil amr fa idha azamta fatawakkal ala Allah inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Katika sifa za Mtume, linta lahum, umekuwa laini kwao, flexible, mnyumburufu kwao waumini. Sasa katika husnul muashara antalina lahum, uwe laini kwao. Nambari mbili, antarfuqa bihim, uwe mpole Kwao. Namba tatu, antatahammala aladha, uweze kuwa mvumilivu na msubirifu kila ambacho unakiona ni cha maudhi kutoka kwao. Mambo matatu, kwa sababu wanawake wanahitaji hiyo. Kwa hadithi ya Mtume, istausu binnisai khairan fa innahunna khuliqna min dhala ahwaj, wameumbwa wamepinda na mbavu iliyopinda. Kisha Mtume ka explain, in istamta'ta biha istamta'ta biha wa fiha iwaj, ukienjoy naye ukistarehe naye utakuwa una starehe na kuna kupinda bado. Kisha akasema lan tastaqima ala tariqa, yani mwanamke hatokuwa katika istiqama katika njia. Kwa maana gani? Hadithi hii watu wengine wanaifahamu vibaya, labda kwamba mwanamke ni mchafu, ni mzinifu, ni hapana, sio hayo. Vile ulivyo wewe na mimi katika mambo fulani fulani na tabia fulani fulani, wanawake hawako hivyo hata wanapokuwa katika starehe. Wewe unavyokwenda sio wao wanavyokuja. Kila kitu chao kinaweza kuja bibutin shadid. Jitayarishe, baada ya dakika 10 na kuja kukuchukua, atachukua saa nzima. Unaona vitu kama hivyo, mfano yani, nakupa hiyo mifano. Nitakuja kukupitia baada ya robo saa. Sasa jifundishe. Na mimi mke wangu anamwambia hivyo, namwambia nishafika, kumbe wala sijafika, ndio ndo naanza safari sasa. Na wallahi nikifika bado hajashuka, bado hajafika pale pale. Sasa unavomsoma na wao wanatusoma vile vile, na wao ni mahodari katika kutusoma. Wallahi alazim, wanawake kama wataniona hapa nilipo, wanaweza kusema ile kofia Othman Maalim alivaa mwaka jana, yani kofia nimevaa mwaka jana, anajua siku fulani mwaka jana alivaa kofia fulani. Ndio maana unakuta wanawake wana nguo nyingi kwenye kabati, lakini ukiambia mbona umealikwa harusi, anasema sina nguo, sina nguo, kwa sababu anajua hizi zote hizo zote wanazijua wenzangu. Hii ulivaa harusi ya Halima, hii ulivaa harusi ya Fatuma, hii ulivaa harusi ya Khadija, wewe huna nguo siku zote hizo. Yani wanakuhesabia hata ziwe milioni, na wewe wanakujua. Kuna mtu anakujua vizuri kama mkeo. Hivi vitu vyote hivi katika mapungufu yote haya ndio inasababisha mara nyingine kukawa kuna ihtikakat baini wa bainak. Hata mke mmoja, wawili, watatu, vishindo havikosekani. Kuna watu wengine wanafikiri labda mtu mwenye vishindo vingi katika maisha yake ni yule mwenye wake wawili, watatu, wanne. Saa ingine unaweza ukawa na mke mmoja tu, lakini ikawa kama wanne, huyo huyo mmoja tu peke yake, vishindo vyake. Nimepokea kutoka kwa Sheikh Khalfan Al-Adawi, anasema mtu mmoja alikuwa na wake wawili. Basi akija nyumbani kwake amechoka taabani, mfano Salma na Khadija mke wake. Basi akitaka maji anamwambia Khadija, nataka maji. Akimwita Khadija, Salma ananuna, kwa nini umemwambia Khadija akuletee maji hujaniambia mimi? Basi siku ya pili anakuja Salma, lete maji. Khadija sasa ananuna, kwa nini umemwambia Salma? Basi ikabidi akija nyumbani anawaita wote wawili, Salma na Khadija, nataka maji. Pia bado ikawa halijamtoa ile, mbona kwanza umeanza na Salma hujaanza na Khadija? Basi alikuwa akija akasema, oho, nataka maji, yani hataji tena jina. Umeona usumbufu wake wenye wake wawili wawili wanajua hizi taabu hizi, wanazifahamu. Hii rawahu Sheikh Khalfan al-Adawi. Yote haya ndio yale Mtume sallallahu alaihi wasallam waashiruhunna bilma'ruf aliposomeshwa na Mola wake, na sisi tukaambiwa kuwa laini kwake, kuwa mpole kwake na tahammali al-adha. Lakini pia subhanallah, yeye mwanamke anatakiwa awe na moja miongoni mwa mambo makubwa ambayo akiyakamata ndoa itatatua matatizo yake mengi sana. Ni lipi? Hii ni haki ya mke kwa mume, yaani lile analopaswa mume kulifanya kwa mkewe. Na hii ninayoitaja ya mwisho ni haki ya mke, yaani haki ya mume kwa mke wake, analopaswa mke alifanye, alikamate, alishike vizuri ili atengeze msingi wa ndoa yake.
Anasemaje? Asema haki hii, an ta'rifa zawjatu makanata zawjiha, ni yule mke kujua cheo cha mumewe alichowekwa na sheria. Mwenyezi Mungu kamweka mume katika cheo fulani. Akishakijua tu mwanamke kile cheo cha mumewe, tutaepuka migogoro mingi ya ndoa au tutapunguza. Na ataijuaje kama ni yeye? Aende tu akasome Arrijalu qawwamuna ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim fasalihatu qanitatun hafidhatun lilghaibi bima hafidha Allah. Asome aone kwamba huyu Allah kamweka hapa kwamba ni kiongozi wangu mimi, nimsikilize. Pia isome ile hadithi ya Mtume alipokuja Bibi Asma nyumbani kwa Mtume kwa haja zake, akamuuliza Mtume swali, adhatu zaujin anti, we bibi, we umeolewa, una mume? Akasema naam. Akamuuliza kama una mume, kaifa anti lahu, yani habari zenu zikoje katika maisha yenu wewe na mumeo? Yani akiridhika unaishi naye vipi katika ridhaa? Akikasirika unaishi naye vipi katika kukasirika? Akiudhika unaishi naye vipi katika kuudhika? Akikuamrisha unaishi naye vipi katika amri zake? Akikukataza, kaifa anti lahu, ukoje wewe, maisha yenu yakoje na huyo mume? Yule bibi akasema, wallahi la aluhu illa ma ajastu anhu, Rasulullah, mimi simkatalii mume wangu jambo, labda sina uwezo nalo. Mtume akamwambia, mdhuri, tizama vizuri, fa innahu jannatuki wa naruki, huyo mume ndiyo pepo yako na ndiyo moto wako. Yani inaweza ikawa sababu ya wewe kwenda motoni, inaweza kuwa sababu ya wewe kwenda peponi. Sasa hizi ni makanatu zawj allati wadaahu ash-sharia, amemweka hapa shariatul gharra ya Allah subhanahu wa ta'ala imempa nafasi kubwa na kumpa cheo. Sasa mume akijue hiki, mke akijue hiki. Wanawake wanapokuwa wanazungumza kuhusu waume zao, mara nyingine sisi wanaume tunakuwa kichekesho kwa wanawake wengine, shoga zao wale, kwa vile wanavyotuzungumza kwa wanawake wenzao. Mimi na mume basi, nyinyi mmemwona mume sana yule mume, mashati tu na makazo na masuruali, hana lolote. Hili ni jambo la msiba katika maisha yetu. Kwa hiyo hizi sheria mbili au haki mbili hizi, ile tulizungumza mke na mume, kama tutaishi nazo katika maisha yetu, tutatatua matatizo mengi sana katika ndoa. Alafu kama nasaha natoa kwa shabab hususan ambao wameingia mapema katika ndoa au wanakuta kwamba kuna changamoto hazitibiki katika ndoa, nataka nikupe siri moja. Mmoja katika washairi aliwahi kusema, fa in tasaluni ani nisai fa innani aribun an adwai nisai tabibu idha shaba sha'ru al-abdi au qalla maluhu falaysa lahu fi wuddihinna nasibu. Alikuwa anasema hivyo, lakini mimi siwezi nikasema hayo. Mimi nataka nikuambie kitu fulani, iwe siri ya namna ya kutatua baadhi ya matatizo, kwa sababu kuna wengine wanakuja, shekhe, huyu mke mimi amenishinda, mimi sijui nimfanyie nini, kwa sababu wanawake wenzake wanamuhusudu huyu kwa jinsi mimi ninavyomtreat mke wangu. Huyu matumizi yake kwangu simpi kwa maelfu wala malaki, nampa kwa milioni. Wanasema hivyo baadhi, naanza na mamilioni. Huyu nimemjengea nyumba, huyu nimemnunulia gari, huyu nimemfungulia biashara. Wapo wanawake wanaridhika na kimoja tu katika hayo aliyoyataja, lakini huyu hajaridhika na yote hayo. Anataka nini huyu? Hebu muulizeni nyinyi. Sema hivyo sisi watu tunazipata nyingi. Muulize wewe shekhe, huyu anataka nini huyu? Kila mwaka mwisho wa mwaka mimi nampeleka sijui Dubai, sijui Thailand akapumzika. Sijui anataka nini? Bado sijapata utulivu. Hutoupata utulivu kwa sababu hujajua miftaha iko wapi. Iko code pale, ukishakuwa unazijua, ukibonyeza digital fulani atatulia yule.
Na mara nyingine lazima utafute wewe, kwa sababu wale unaokwenda kuwaeleza watakupa tu experience za juu juu, watakuelekeza, lakini hawawezi kujua anataka nini. Wako very contradiction wanawake. Sasa tafuta wewe, mara nyingine huenda ni kitu kidogo tu anachokihitaji. Mara nyingine mwanamke anataka dakika 15 tu za kuweza kukaa wewe na yeye mkawa mnaongea, mnazungumza kwa mapenzi, maneno. Hiyo mipesa yote unatoa wewe, wala haioni chochote. Hiyo migari mikubwa mikubwa, saa ingine ikapanda gari kama gari limempanda yeye, wala haoni chochote. Wewe mwenyewe ndio unaona umefanya jambo kubwa. Wewe hujawahi kukaa hata siku moja dakika 15 mpaka nusu saa ukaongea mpaka ukamwona ameshiba mazungumzo ya raha mazuri, hujamtumia ulimi wako mzuri, hujamtoa tu angalau ukaenda naye kule baharini ukamlisha mishikaki. Ukiingia ndani ya nyumba wewe hufanyi chochote cha kumfanya mwanamke akawa happy, hata ile smile ya business utoe. Maana kuna smile nyingine za wahudumu wa ndege, smile ya business. Unaingia kwenye ndege anakusekea hivi, utafikiri kama anakujua, hakujui, yuko kwenye kazi. Pia ile haipatikani. Ukiingia umenuna, ukitoka umenuna. Siri iko pahala gani? Tafuta. Huenda ikawa anahitaji dakika 10 tu, wala sio nyingi. Kwa wiki anahitaji siku moja tu, utoke naye huku uzunguke naye. Unajua mke wangu, leo mimi nimetoka kwa ajili ya kukuzungusha wewe tu, unajua kudrive, lakini leo nataka nikutreat kama malika. Basi vijineno neno vile vidogo vidogo vinatatua ile migogoro ambayo ilikuwa naambia bwana, utaniacha kama huniachi talaka nitaiandika mimi, nitaipeleka ikasainiwe tu kwa wazazi wako. Inatatuliwa. Mimi kulikuwa kukiingia watu wanazungumza maneno mazito kuhusu wake zao. Kuna mmoja aliyeniambia, Sheikh, wewe hujui tu, ingelikuwa mke anaazimwa angekuazima huyo mke wangu ukakae naye wiki tu ukaona shida ambazo. Sasa mtu akifika hapo maana yake amechoka. Nasema mke haazimwi tu, ingekuwa anaazimwa ingekuwa azima wangu, yaani lile joto na moto naopata mimi ukauone. Umepikiwa chakula leo miaka 25, hujawahi kusema hata siku moja kwamba mke wangu wewe mtaalamu kweli, sijui umejifundisha wapi kupika. Wewe unakula tu na wengine wanakula kweli kweli, hata shukrani utasema shukrani za nini? Umetoa mahari mimi kuwa vya kazi gani? Husemi hata siku moja kwamba mashaallah. Kama kuna mtu ana matatizo na mkewe, hebu ajaribu hivi vitu vidogo vidogo, tena uanze kutoka leo, kutoka hapa kwenye muhadhara, kitoka tu piga simu, mwambie mpenzi wangu, mke wangu, roho yangu, maisha yangu, whatever, nakuja, lakini leo na surprise, nunua zawadi barabarani, pelekee. Tena ukigonga mlango kwa madaha, uso ukunjue, alafu mbusu kabla hujaingia ndani. Mtume sallallahu alaihi wasallam, bibi Aisha anasema kana yuqabbilu
Sallu alayhi.
akibusu, kana yabda'u bisiwak kabla an yadkhula bayta, tena alikuwa akipiga mswaki kabla hajaingia. Ile mswaki maana yake kukifanya kinywa kizuri. Pia haya ni mambo mengine yanaweza ikakufanya nyumba ukaiona jahannam. Mdomo hutaki itina biha. Unajua kwa nini zile madawa chungu nzima yamewekwa ya meno? Kwa sababu ya kinywa. Pengine hilo peke yake ndio jambo ambalo linaleta rabsha. Anza leo, mpelekee, utaona. Na ukipikiwa chakula leo, kuanzia leo, kama hujala kila leo mwambie mashaallah, mashaallah, chakula cha leo cha mtaalamu, lakini uhakikishe kapika yeye, asije kaa kaleta jirani. Maana pia kama kaleta jirani, ugomvi mwingine mpya huo unaanza. Bwana haramu wewe, miaka 20 nimepika chakula hapo, hujasema hata siku moja kizuri. Leo kimeletwa kutoka jirani ndio unakisifu mwanamke wako. Vitu hivi vipo sana. Hakuna jema mume atalifanya alafu mke asilikosoe, hata kama zuri. Kwa ajili hiyo, ukishajua vitu vidogo vidogo hivi unavitatua matatizo yako. Kwa hiyo angalia ndugu yangu, huenda ikawa kweli gari umenunua, nyumba umejenga, lakini humpi time ya kuongea naye, huna wakati wa kutoka naye, huna wakati hata wa kumbusu mkeo, japo mkono, japo kichwa, japo bapa la uso.
Fanya hivyo kwa ajili ya kutatua baadhi ya matatizo. Ikhwatal iman, Mwenyezi Mungu inshallah azitengeze ndoa za vijana, ndoa zetu, ndoa za wazee.
Amin.
Na wazee mashallah, kama Sheikh Khalfan Al-Adawi alinipa mkasa mmoja alivyoenda Zanzibar kwenda, anaambia jamani, nakuja huko, niko kwenye honeymoon. Sasa wale wakadhani kwamba ndo kaoa juzi, kumbe ana miaka 30 katika ndoa, lakini kila wakati akiona mkewe anaiita honeymoon. Sheikh Khalfan, tafadhali, barakallah.
Jazakallah.